Katika kitabu hiki ambacho ni cha Wakolosai 2:16 kimekuwa na utata sana na tutakifundisha mpaka wakati kitakuja kueleweka. Hii andiko linafaa ufahamu wa Roho Mtakatifu. Wacha niombe ili kwamba Roho Mtakatifu aweze kukusaidia utakapokuwa na ifafanua. Yawe Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, asante kwa wakati huu. Asante kwa nafasi nyingine ambayo umenipea niweze kufafanua hili andiko. Nimekuwa kikwazo, watu wameacha sheria zako, wameacha amri yako, wameacha hata Sabato na sikukuu na miandamo ya mwezi, tena wanakula unajisi kupitia hili andiko. Naomba unipe hekima na mtazamaji umpe hekima, wakati atakapokuwa anatazama apate hekima na aweze kujua vile mapenzi yako yalivyo. Katika jina safi la mwanao Yesu Masihi nimeomba na kuamini. Haleluya. Kwa hivyo andiko linasema ya kwamba basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au mwandamo wa mwezi au sikukuu au Sabato. Alafu andiko linasema, linaendelea linasema mambo hayo ni kivuli cha mambo ya mema yajayo, ambao mwili ni ya Masihi, yatakayokuja, ambao mwili ni wa Masihi. Hili andiko limekuwa kikwazo, watu wanakula vitu najisi wakisingizia hili andiko. Wanaacha mwandamo, wanaacha sikukuu, wanaacha amri kumi kupitia hili andiko. Lakini Paulo wakati anasema mambo hayo, anakumbuka mantiki ya hili andiko. Paulo anaonyesha ya kwamba watu hawa ni Wakolosai, ni watu wa mataifa. Amewafundisha Sabato, amewafundisha sheria, na watu wanakuja kuwafundisha ya kwamba waache hizi sikukuu na waache mwandamo na waache Sabato. Na sana sana ujue ni Wayahudi walikuwa wanasumbua. Hawa Wayahudi walikuwa wanataka hawa watu waweze kutahiri, kwa sababu wasipotahiri hawataweza, yani hawafai kushika amri yote, wameweza kufunja. Kwa hivyo wasiwaachane nayo, maadamu wakitahiri tu wataweza kuwa wanashika hizo sheria na hawatakuwa na shida. Hata saa hii tunapoongea, Wayahudi wa saa hii wanaambia mataifa waache kushika Sabato. Hata wakikuona siku ya leo unashika Sabato ama mwandamo wa mwezi, watakwambia hiyo Sabato sio yako. Wewe unafaa kushika unafaa kukaa hivyo bila kushika kitu chochote. Na sio wa Sabato peke yake, hata Sunday anakwambia hufai kupumzika siku yoyote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Wayahudi walikuwa wanawasumbua sana. Sasa Paulo akawaandikia mtu asiwahukumu. Sasa swali, unaweza hukumiwa kitu ambacho hauna? Mfano ushikwe saa hii upelekwe kotini. Uambiwe umefanya jambo hili na hili na hili. Mfano umeiba. Uambiwe umeiba na hujaiba. Kuna kitu kama hiyo. Hiyo sitakuwa ni mazingizio tu. Lakini sasa ukishikwa na kuna evidence umeshikwa na kitu ambacho umeimba, ni kumaanisha hakika wewe ni mwizi na utahukumiwa kulingana na hiyo kitu ambacho umeimba ambayo ni evidence. Kwa hivyo hawa watu nao wanahukumiwa kwa sababu wako na hizi vitu, wako na mwandamo, wako na Sabato, wako na sikukuu zote. Hii ndio maana wanahukumiwa. Kwa hivyo kama wanahukumiwa wakiwa nazo, Paulo anawaambia basi mtu asiwahukumu ninyi katika hayo mambo, kwa sababu mambo hayo ni kivuli cha mambo mema yatakayokuja. Zingatia hilo, yatakayokuja. Kama Paulo anasema yatakayokuja, hii ni Kiswahili kumaanisha yatakayokuja ni mambo ya ambayo yanakuja. Naitwaje? Mambo yako mbele ambayo hayajafika. Kwa sababu kivuli, ukiona kivuli ujua mwenyewe anakuja nyuma. Ako jiani anakuja, maana kivuli ndio inatangulia. Sasa mambo hayo lazima wangetangulia nayo ikiwa kivuli ambayo ya mambo mema yatakayokuja. Masihi na mwili ni wa Masihi. Masihi kumbuka, alikuwa amekuja, amekufa na akafufuka. Sasa kama Masihi alikuwa amekuja na akakufa na akafufuka na ako mbinguni. Sasa Paulo hangewaambia ati mambo hayo ni kivuli ya mema yatakayokuja. Angewaambia hivi, mambo hayo ni kivuli, yalikuwa ni kivuli ya mambo mema yaliyokuja. Angewaambia hivyo, ambao mwili ilikuwa ni ya Masihi, lakini hakuwaambia hivyo. Aliwaambia ni mambo hayo ni kivuli ya mema yatakayokuja, ambao mwili ni wa Masihi.
Yani the object is the Messiah. Kwa hivyo wangefaa kuendelea mpaka Masihi atakapokuja, Masihi atakapofunuliwa, basi hapo ndipo haya mambo yataweza kukoma, yataweza kuachwa. Masihi akifunuliwa, akunywe, akule Pasaka pamoja na watumie na watakatifu, akunywe divai kama alivyoamrisha katika ufalme. Basi hapo ndipo atakapokuwa hizi vitu zitaweza kukoma. Lakini ukiwa unasema ya kwamba Masihi aliweza kuja sasa, hatufai kushika Sabato maandamo na yale mambo mengine, utakuwa umenoa, utakuwa umekosea. Maandiko yanaonyesha ya kwamba Sabato inaendelea, ambayo ni kivuli cha mema yatakayokuja. Kumbuka katika Isaia 66 inasema, Isaia 66 mstari wa 22 inaonyesha ya kwamba ati katika hiyo nchi ati ile nchi mpya na dunia inasema ya kwamba kwa hivyo samani simu imepigwa na natumia simu moja, kwa hivyo lazima ingehang kidogo. Kwa hivyo nasema ya hivi katika Isaia 66 mstari wa 22 nasema katika nchi mpya na mbingu mpya ambazo Yahweh ataweza kuumba, ambazo nitakazoumba, itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya na sabato hata sabato, wanadamu wote inasema katika nchi mpya na mbingu mpya na nchi mpya sasa vile zitakavyokaa mbele zangu, itakuwa sabato hata sabato, mwezi mpya hata mwezi mpya, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele za Yahweh. Kwa hivyo katika huo ufalme wa Yashua, katika sabato itakuwa inaendelea. Kwa hivyo mwili ni wa Masihi. Masihi akimaliza hiyo, basi sabato haitaweza kupumzikwa tena. Ikishapumzikwa katika ufalme wa miaka 1000, mwandamo inamaanisha sikukuu zitaendelea. Ukisoma Zekaria 14 mstari wa 16 inasema wale wote ambao walikuja kupigana na Yerusalemu, kama hawataenda katika Yerusalemu kuwamwabudu Yahweh wa majeshi katika sikukuu ya vibanda, kwao hakutanyesha. Kwa hivyo sikukuu zitaendelea katika hiyo miaka 1000, na sabato itaendelea ya weekly Sabbath, kwa sababu ni siku ya miaka 1000, na wanadamu lazima watafika mahali pale. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba Masihi akishakuja yeye ndiye object, alafu sasa imalizike hizo siku miaka 1000, sabato hapo ndipo itakapokoma. Lakini wakati huu Paulo na watu anawaambia ni kivuli cha mema yatakayokuja. Zingatia yatakayokuja. Sasa kivuli kilikuwa ni nini? Paulo mwenyewe anatuambia kivuli katika Waebrania 10 mstari wa kwanza ikiendelea mpaka mstari wa 6 inasema ya kwamba hizo mambo ya kuchinja, hizo sadaka zilikuwa zinachinja za kuchinja, hizo zilikuwa kivuli. Wacha niangalie hiyo andiko katika kitabu kinaitwa Waebrania 10. Waebrania 10 inasema sheria ni kivuli cha mambo. Maandiko inasema, Biblia zingine, hii ni African Bible, Biblia ya Afrika inasemaga Torati. Torati ni kivuli cha mambo yajayo, si mambo hayo yenyewe. Haiwezi kukamilisha washiriki wake kwa sadaka wanazotolea daima mwaka hadi mwaka. Kwa hivyo hii ndiyo kivuli ambacho Paulo anataka kuonyesha, hii ni kivuli haswa. Na hii kivuli ambayo ni ya sadaka za kuteketezwa ambazo zilikuwa zinamlenga Masihi. Masihi akishafika, wakati aliweza kukuja na akakufa na kufufuka, akawa amekamilisha hizo sikukuu, ama sio sikukuu, hizo sadaka, basi hakuna haja sadaka iweze kutolewa tena. Ukiteremka mpaka mstari wa 9 utaweza kuona haya mambo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Masihi nasema hata zingekoma, lazima zingekoma, yani zingeacha kutolewa kwa sababu Masihi aliweza kufika.
Ndio maana maandiko inasema ya kwamba ati sadaka haukuzitaka, bali mwili ni mwili uliniwekea tayari. Kwa hivyo mwili ikishafika, maandiko ndivyo inasema hiyo Waebrania 10:8 hapo ukiteremka hapo mpaka 9 hapo utaona ya kwamba anasema sadaka hukuzitaka, bali mwili umeniwekea. Kwa hivyo mwili ndio imeweza ilikuwa imewekwa kwa ajili ya sadaka. Ndio maana Yohana, ukisoma Yohana 1:29 inasema atitazama mwanakondoo wa Yawe aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo Yahshua ndiye alikuwa mwanakondoo halisi wa kuondoa dhambi za watu. Mwanakondoo wakati alikuweza kutolewa sadaka, lazima wanakondoo wangekoma. Hiyo ndio ilikuwa kivuli. Lakini Sabato hakuna mahali inasema ilikuwa kivuli cha Masihi. Ati wakati aliweza kukuja katika mwili, wakati alizaliwa na akakufa na kufufuka, Sabato ikaisha. Hakuna kitu kama hiyo. Huo ni kukosa kuelewa maandiko matakatifu ya Biblia. Na katika hiyo andiko ya Wakolosai 2:16, hiyo ndio inafanya watu wakule vitu ambavyo ni najisi, wakizingizia Masihi aliweza kuondoa. Kusoma katika Mathayo 7:17, 5:17 anasema ya kwamba msidhani ya kuwa nilikuja kuondoa Torati wala manabii, bali sikuja kuondoa bali kuitimiliza. Maana hakuna yodi moja wala nukta moja itakayoondoka katika Torati mpaka yote yatimilizwe. Kwa hivyo Masihi anasema hakuna moja itakayoondoka mpaka mbingu na nchi zitakapoisha. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Torati haijaisha, kuna mambo yalitimizwa ambayo ni ya sadaka. Hiyo ilitimilishwa. Kumbuka sadaka zilikuwa zimeandikwa katika kitabu cha manabii, Na sheria zilikuwa zimeandikwa katika hayo maneno ya katika vitabu vya nabii Musa. Lakini hakuna yote itaondoka mpaka yote yatimilizwe. Kumbuka Masihi alitimiliza sikukuu ya atonement, upatanisho, lakini yote hayajatimilizwa kwa sababu katika sikukuu ya upatanisho kulikuwa na mwanakondoo anaitwa Azazeli, ama mbuzi ambaye alikuwa anaitwa Azazeli. Huyu Azazeli zilikuwa mbuzi mbili, mmoja wa Yawe na mmoja wa Azazeli. Huo wa Yawe alikuwa anatolewa sadaka, wa Azazeli alikuwa anashikwa na mtu mwenye nguvu, anapelekwa jangwani. Naye sasa Masihi wakati alitolewa sadaka akasimamia mwanakondoo wa Yawe ama mbuzi wa Yawe ambaye alikuwa anasimamia pande ya Yawe. Lakini Azazeli bado, kwa sababu ukisoma kitabu kinaitwa Ufunuo 20 inatuonyesha ya kwamba katika miaka 1000 kuna malaika mwenye nguvu kama vile ule ambaye ilikuwa Azazeli alikuwa anashikwa na mtu mwenye nguvu. Hii inaonyesha ya kwamba malaika mwenye nguvu, malaika mkuu atamshika Ibilisi ambaye ni shetani na atamfunga katika shimo lenye giza, naye hata wakosesha watu. Naye mbuzi ule ambao wa Azazeli wakati alikuwa anashikwa anapelekwa mbali, watu anakoza kuhani anakiri dhambi zote juu ya ule mbuzi, anamwekelea mikono, alafu anashikwa na mwenye nguvu anapelekwa jangwani na watu wanakuwa wamesamehewa dhambi zao. Kwa hivyo yote lazima yaweze kutimilizwa, hivyo ndivyo Masihi alivyosema. Kwa hivyo mengine hayajatimilizwa. Kwa hivyo sikukuu bado zinaendelea mpaka shetani atakapokuwa amefungwa na maisha atupo katika moto wa Jehanamu. Kwa hivyo yote hayajatimilizwa. Kwa hivyo watu wanakula kila kitu wakizingizia kuna mambo yametimilizwa, ama ya hizo sheria zilitimilizwa kupitia hiyo andiko la Mathayo 5:17. Lakini wanazingizia kupitia katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 16 kama sijakosea sana. Inasema hivi ya kwamba Marko ngapi? Marko 7 mstari wa 16 ukianzia 15 16 ukiteremka. Inaonyesha ya kwamba ati akakusema hivyo, kuna verse inasema hivyo. Kwa kusema hivyo akavitakasa vyakula vyote. Sasa hiyo kwa kusema hivyo akavitakasa, ati wakati alisema sio kile kitakacho mtu katika ndani yake sio kile mtu ambacho anakula kinamtia unajisi kimwingiacho, bali sio ni kile kinimtokacho. Maana ndani ya mtu ndio kunatoka usherati, tamaa mbaya, uaji na mambo yote mabaya. Bali kile mtu ambacho kinamuingia hakimfanyi unajisi, maana kinaitoka kinaenda chooni. Kwa kusema hivyo Akavitakasa vyakula vyote. Haya maneno ni maneno ambayo yameweza kuongezewa ndani ya maandiko na waandishi ambao ni Warumi, ndio waweze kukula kila kitu ambazo ni unajisi. Na ndio ukiangalia zile wale wote ambao hawashiki amri za baba yetu zote, amri ya kwanza mpaka ya mwisho, na ambao wameibadilisha ndio wanakula vitu najisi. Sasa tukiangalia hiyo andiko katika kitabu cha Mathayo 15, ukisoma tu hapo kuanzia 1 uteremke mpaka 19, utaona ya kwamba hakuna sentensi ambayo inasema kwa kusema hivyo akavitakasa vyakula vyote, ili kutuonyesha ya kwamba hakuna kitu kama hicho kilichosemwa na Masihi. Hakuna kitu chochote ambacho alitakasa. Lakini sasa tukienda kwa hiyo mtazamo ati alivitakasa vyakula vyote, tunaweza kujiuliza, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10 utamuona Petro anateremshiwa kitu ambacho kimejaa vitu zote najisi, akaambiwa chinja ukule. Alimajibu Paulo Petro ambayo aliweza kujibu inatuonyesha ya kwamba Masihi hakutakasa. Kwa sababu maanisha kutoka Masihi kumbuka wakati analetewa Masihi amekufa na akafufuka. Ndio maana anatumwa kwa Kornelio. Sasa tunaona ya kwamba Petro anasema tangu nizaliwe sijai kula kitu ambacho ni najisi. Sasa kama Masihi alitakasa wakati alikuwa uhai katika kitabu cha Marko, kwa nini Petro asikuwe aliweza kuwa amekula? Kwani alikuwa mkaidi? Hapana, Petro hakuwa mkaidi, wala wanafunzi wote hawakuwa wakaidi. Ili kumaanisha sheria ile, hiyo sentensi haikuwapo, ni sentensi ya kuongezwa. Na yoyote ambaye anaongeza maandiko yayo anasema atamjaza katika atamjaza mambo ambayo sio mazuri. Iko katika kitabu cha Kutoka. Atamtia katika wazimu ama matohoho, atamtia haya maneno. Atamtupa jehanamu. Kwa hivyo tunafaa kuelewa mambo ambayo yako ndani ya maandiko, tuweze kuelewa. Wakolosai 2:16, hufai kukula kitu ambacho ni najisi. Hufai, ile kitu hufai kukula ni damu na wanyama waliosongolewa, Lakini wanyama ambao wako halisi na najisi hufai kukula. Paulo anaonyesha ya kwamba unaweza kukula kila kitu, lakini hamaanishi vyakula ambazo ni najisi. Anasema ya kwamba sanamu sio kitu, wala vitu ambavyo vinatolewa sanamu sio kitu, lakini kwa yule ambaye anafanya ni kitu, ni kitu. Kwa hivyo Paulo hakuongelea ati watu wakule vitu ambavyo ni najisi, hapana. Soma Timotheo, kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa 3 utaona ya kwamba ukianzia 1 3 hapo utaona ya kwamba Paulo anasema ya kwamba chakula kiwe kimetakaswa na maombi na neno la Yawe na kushukuru. Kwa hivyo maombi, neno la Yawe na kushukuru. Neno, watu wanashukuru na wanaomba, lakini neno la Yawe hawaliangalii linasema nini kuhusu hiyo chakula. Unafaa kuangalia neno la Yawe linasema nini, hiyo chakula ni najisi ama ni safi, ndio uweze kukula hiyo chakula. Kwa hivyo tunaona Paulo huyo huyo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31, anasema akinenea kuhusu chakula ambacho kimetolewa unajisi kwa sanamu, anasema kwa nini nihukumiwe kwa kitu ambacho ninakishukuru? Kumaanisha hiyo chakula, hiyo nyama ni nyama ambayo iliyo halali, lakini kwa sababu tu imeuzwa na mtu ambaye ni kafiri ambaye hamjui Yawe, unaanza kudhania ya kwamba ati imetolewa sanamu. Paulo anasema ukiulize swali, ukienda sokoni nunua nyama, tena ununue nyama ambayo ni safi ya ng'ombe, Lakini usiulize maswali. Kumaanisha hiyo nyama kama ni ng'ombe, kama imetolewa sanamu, usitake kujua, usitake maswali mingi, wewe kula. Lakini mtu akikwambia hiyo nyama imetolewa sanamu, usikule, maana utakuwa una najisi dhamiri yako. Kwa hivyo Wakolosai 2:16, hufai kukula kila kitu. Hawa watu walikuwa na chakula safi, wasihukumiwe kwa ajili ya hizo chakula safi. Walikuwa na mwanadamu, wasihukumiwe kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu wanaiendelea. Kwa sababu mambo hayo Mambo haya ya kukataza hiyo mambo, hao watu ambao wanakataza ni mambo ya ibada ambao watu ambao wamejitungia wenyewe. Soma mstari wa 23, Wakolosai 2:23. Nasema ni mambo ya ibada watu wamejitungia. Kusema ya kwamba watu waache mwandamo ni ibada ya kujitungia. Kusema watu waache sikukuu ni ibada ya kujitungia. Na ni katika kutawala mwili kwa ukali. Yaani mtu anakaa tu hivi, yeye ni mtakatifu. Na ukichunguza maandiko inasema hawa watu ambao wanakula nguruwe, hawa watu ambao wanakula, ukisoma Isaia 65, Isaia 65 na Isaia 65:1, 65:1 ukiteremka hapo na 66 mstari wa 17, hawa watu wanasemaga ni watakatifu. Watu ambao wanaabudu malaika, watu ambao wako na ibada yao ambayo itokani na Yawe. Kwa hivyo chunga sana usiingie katika ibada ya watu ambao hawamwamini Yawe. Kaa katika ibada ambao wanamwamini Yawe, uachane na ibada za sanamu, ibada za kukula nguruwe, Ni ibada za sanamu. Ukisoma kitabu cha Makabayo wa pili 6, utaona hii ibada ya sanamu mahali pale inahusikana na kukula nguruwe. Ibada ukisoma Makabayo wa kwanza 1:41 utaona pia ibada ya sanamu inahusikana na nguruwe. Kwa nini shetani ahusishwe na nguruwe? Hata watu katika misemo ya Wakikuyu na wale wengine, watu wengi wanasema ati nguruwe na mashetani inahusishwa na mashetani. Wengine wanasema nguruwe hataki, shetani hataki nguruwe, Ukijipaka mafuta ya nguruwe sijui shetani hata kukuta. Hiyo ni uongo. Shetani anapenda nguruwe sana. Ukisoma maandiko inaonyesha ya kwamba wale mashetani waliotolewa waliomba waingie katika nguruwe. Sasa shetani atatokaje kwa kupaka mafuta ya nguruwe? Hawezi toka, atakuingia. Usidanganywe ati ukule nguruwe na upake mafuta yake. Usidanganywe. Hiyo ni mafundisho ya mashetani, ni ibada ya kishetani. Wewe ambao unakula nguruwe, unakula vitu najisi, unakula ngamia, jua ya kwamba hiyo ni machukisho na Yawe atakutupa katika jehanamu. Naomba Yawe mfalme wa ajabu, naombea mtazamaji ambaye atatazama hii video aache kukula, akate kauli ya kuacha kukula vitu ambavyo ni najisi, aanze kufuata sikukuu na mwanadamu wa mwezi na sikukuu zako, ili kwamba wakati utakaporudi kwa ufalme Yeshua utaweza kupatia uzima wa milele. Yawe, nakushukuru kwa ajili umeniwezesha kutoa hii video. Naomba uweze kuwabariki mtazamaji, na ni katika jina safi la mwanao Yeshua Masihi tumeomba na kuamini. Haleluya.